Kwa kipindi cha kuanzia tarehe 12 hadi tarehe 23 mwezi wa 4 imeweza kufanya operesheni mbalimbali za nguvu zenye tija ambazo zimeweza kutusaidia na kufanikisha kupatikana kwa watuhumiwa karibu wapatao 34. Kati ya hao watuhumiwa wanne ni wa kike na watuhumiwa 30 ni wa kiume. Hawa wamejihusisha na matukio mbalimbali, kupatikana na silaha, wizi, kuvunja nyumba usiku na kuiba, lakini pia wamekuwa na matukio kama yale ya kujihusisha na utengenezaji wa silaha kama hizi silaha haramu, na vile vile wamekuwa ni na matukio ya kujihusisha na bidhaa za magendo kutoka nchi jirani kuingiza nchini bila kufuata taratibu za nchi. Ni kwamba Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya kama nilivyosema, kwa kushirikiana na askari wa jeshi la wanyamapori kwa maana TAWA, pori la akiba la Rungwe, tuliweza kushirikiana nao na kukamata vifaa hivi ambavyo mnaviona ambavyo ni vifaa mbalimbali. Hizi ni bomba kwa ajili ya kutengenezea silaha haramu ambazo ni aina ya magobole. Kwa hiyo baada ya kupata taarifa za kiintelijensia, kikosi chetu maalumu kwa kushirikiana na wenzetu wa TAWA tuliweza kupata kufika maeneo hayo ambako tulipata taarifa na tukaweza kumkamata mtuhumiwa ambaye anaitwa Msabila Laurent Leonsia. Huyu ana umri wa miaka 48, ni mkazi wa Kambi Katoto, wilaya ya Chunya, mkoa wa Mbeya. Huyu tulipata sasa akiwa anatengeneza silaha hizi ambazo nimesema magobole, pamoja na vifaa hivi vya kutengenezea. Wanahabari, nitaonyesha magobole haya, lakini pia nitaonyesha vifaa mbalimbali kama hivi. Hii anachonga mipini. Hii ni misumeno kwa ajili ya kukata bomba.